Muulizaji anasema tumeona katika vitabu vingi vya lugha ya Kiswahili au hata lugha ya Kiarabu jina la Mwenyezi Mungu linapoandikwa hufupishwa kwa kutumia Subhanahu wa Ta'ala SWT, na vile vile hata jina la Mtume kwa kutumia SAW, yani sallallahu alaihi wasallam. Tunaomba kujua, je, hii inajuzu katika kufanya hivyo? Jawabu katika fatwa ya mufti wetu mkuu wa Oman Samahat Sheikhina Al-Khalili hafidhahullah wa raah, kaulizwa swala hili akasema haipasi kuandika kwa ufupi sallallahu alaihi wasallam sad au salam na mfano hayo. Akasema bali itajwe sala ya kumsalia mtume kikamilifu. Kwa hiyo si haramu kuandika kifupi hivyo, lakini haipendelewi. Inapasa iandikwe sala ya mtume sallallahu alaihi wasallam kikamilifu. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala, unapoandika subhanahu wa ta'ala kwa mfano, kama utaandika kwa Kiarabu au kwa maneno ya Kiswahili, basi uiandike kikamilifu. Hivyo ndivyo inavyopasa kwa ajili ya kuchunga utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kwa kumpa heshima mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo jambo hilo la kufupisha si haramu, lakini halipendelewi. Inapasa yaandikwe maneno hayo kikamilifu kwa mujibu wa fatwa ya mufti wetu mkuu wa Oman Sheikhina Al-Allama Al-Khalili hafidhahu Allah wa raah, wallahu a'lam.